Tamka ya kwamba Bwana awe Mungu wa kuokoa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye huo ugonjwa Bwana awe Mungu wa kuokoa. Kwenye hiyo tabu yako Bwana awe Mungu wa kuokoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama vile nta inavyoyeyuka kwenye moto, ninatamka ya kwamba moyo wako uliokuwa umeumizwa unaponywa, unagangwa sahihi. Mungu wa kuokoa anapita, Roho Mtakatifu anapita. Maneno nayoyahubiri ni roho, maneno nayoyasema ni roho. Anakuganga moyo wako leo, anaushona moyo wako leo, anatengeneza moyo wako leo. Mungu wa kuokoa, Mungu wa kuokoa. Wakati wana wa Israeli wamemtenda dhambi, wakati wamemtenda dhambi, akapata hasira, akatuma nyoka wa moto. Nyoka wa moto akawang'ata watu wengi wakafa, watu wengi wakaanguka. Musa akamrejea Mungu akokoa, akamwambia Bwana, warehemu watu wako. Bwana akamwambia Musa, sikiliza, nenda katengeneze nyoka wa shaba, kamweke juu ya mti. Mtu awaye yote atakayeng'atwa na nyoka, atakapomtazama nyoka wa shaba juu ya mti, mtu huyo hatakufa. Oh, haleluya! Oh, wako watu waling'atwa na nyoka wa moto, wakawa wanainua macho yao wanamtazama nyoka ya wa shaba na wanaona kabisa ya kwamba wanabaki wanaishi. Lakini wako waliokuwa waoga, nyoka aking'ata wanaangalia visigino vyao, ikawa ndio kuanguka kwao, ikawa ndio kufa kwao. Siku ya leo, mpendo wangu, Yesu Kristo ameangikwa juu ya mti. Yeyote anayekaza macho yake kumtazama ataishi. Yeyote anayekaza macho yake kumtazama ataishi. Ulimtazama mjomba wako amekuangusha. Ulimtazama bosi wako amekuangusha. Uliwatazama marafiki zako amekuangusha. Uliwatazama wadogo zako na kaka zako wa tumbo moja wamekuangusha. Umebaki peke yako, unalia, unajuta. Lakini nayo habari njema usiku wa leo, yuko baba yako asiyeshindwa kamwe, yuko Mungu wa kuokoa usiku wa leo. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo, pokea msaada huo, pokea nguvu hiyo, pokea uwezo huo, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana, zina Jehova Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, lakini njia za kutoka mautini zina Jehova Mungu. Kwenye mauti yoyote ambayo inakukabili kwenye maisha yako, kwenye mauti yoyote ambayo inakabili uchumi wako, kwenye mauti yoyote ambayo inakabili mahusiano yako, mauti yoyote ambayo inakabili elimu yako, inakabili maisha yako, ninatangaza usiku wa leo, njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Bwana akupe njia hiyo ya kutoka mautini, utoke kwenye hiyo.